Habari ya Anita?
Niko salama kabisa mami, niambie sasa mam.
Anita, mimi naona nilikuwa na niko na hiyo shida, leo mimi sasa niko na hiyo shida.
How old are you sai mam?
I'm 23, lakini niliona ikianza, nilianza nikiwa high school. Juu nilikuwa boarding lakini shule ilikuwa mixed. So nilikuwa najipata mpaka nimeenda kwa domu ya maboy. Nilikuwa nalala huko. Let me say every day nilikuwa najipata huko, ikaendelea hivyo hivyo mpaka saa hii bado naona niko na hiyo shida.
Are you married?
Yeah, for two years now, but before marriage nilikuwa hata ilifika mahali nikaanza kujiuza hivi, lakini haja yangu haikuwa pesa peke yake, kujua sikuwa natosheka. Nilikuwa nalala na wanaume over 10 per day.
Wanaume 10 siku moja?
Siku moja mi nishailala na wanaume wengi sana, Wakongolese, kila kabila nishailala nao.
Joy, venye umeingia kwenye ndoa umetulia?
Naona bado niko na hiyo shida juu saa hii hata na unajua sasa bwanangu anakaa mbali kidogo, lakini nafika mahali nikitaka natokea tu ama naita mtu tu, nikiona kijana kijana hivi namuita, tunamalizana tu.
Bwanako anajua?
Ai, ajui, lakini nashuku ni kama anajua, anataka kujua juu sometimes tukihave manini, tukienda Mombasa raha, akinini sometimes hata ni mimi naanzanga kumshikashika tu, ananiuliza, "We kwani uko na moto, joto aje?"
So anashuku.
Ni kama ameanza kunishuku, lakini akimaliza hivi kitu kama some few minutes tena naona niko na haja tena, ni mimi mnamuita tu, hata kama ako wapi namuita tu.
Na umejaribu kuona uende daktari, utafute counselor?
Ai, bado, lakini wanaume nishailala nao sahii ni tarehe mbele ya Mungu, hata ukihesabu ni kama 500 hivi.
You have slept with 500 men.
Mbele ya Mungu, si ati ni nini ama ni nini, na mimi okay, let me say sio kupenda kwangu, lakini ni kitu iko anitare inasumbua, si ati mtu anakaa hivi anajifikiria ni ile tu sijui ni nini inakuja kwa akili once na inabidi ufanye utekeleze venye imekutuma.
Wazazi wako wanajua? Kuna mtu anajua kwa maisha yako?
Ai, hakuna mtu anajua, ni mimi peke yangu tu, na nimekaa nayo kama siri. Hata ile wakati nilikuwa najiuza hivyo, nilikuwa nasimama street kwa highway, I mean, matrela zote zinatoka wapi wapi, hapo mimi nilikuwa naitana wanaume.
Mama, umejipima ama uko na ugonjwa ama nini na kudrive?
Hakuna anitarehe, ile tu fikra tu ya ni ile tu na nini, unakontroliwa tu na mwili tu hivyo tu. Sasa siwezi explain jua ni kitu inasumbua.
Joy, naomba tafadhali usikate simu mama, eh? Usikate simu, producer wangu aweze kuchukua nambari yako mam, tuone kama tunaweza kutafutia therapist, si ndio?
Okay, sawa. Okay, sawa. Hata venye tunaongea saa hivi nimetoka kujimalizia juu saa hii niko busy, nimetoka kujimalizia peke yangu tu.
Kai. Mam, tutakutafutia usaidizi. Wow. He, we.